Na tukisalia katika elimu ni kwamba wadau wa elimu katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara wameelezea sababu za kushuka kwa kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa wilaya hiyo kuwa ni ushiriki mdogo wa jamii na wanafunzi wenyewe. Wakizungumza kwenye kikao cha wadau wa elimu katika halmashauri ya wilaya na mji Masasi, wamesema jamii inapaswa kubadilika na kuona umuhimu wa elimu sambamba na serikali kulipa madeni ya walimu. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi kutoka Masasi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikao cha wadau wa elimu wilaya ya Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya kuzungumzia changamoto zinazopelekea kurudisha nyuma kiwango cha elimu, hali ambayo imesababisha ufaulu kwa wanafunzi kuendelea kushuka. Wakizungumza kwenye kikao hicho, baadhi ya wadau hao wamesema changamoto kubwa ni pamoja na mwamko mdogo kwa jamii, wanafunzi wenyewe, hivyo umefika muda sasa kwa jamii kubadilika na kuona umuhimu wa elimu.
Hali ya elimu si njema. Nadhani sasa wakati umefika wa jambo hili kuzungumzwa kwanza katika ngazi ya familia. Wazazi wajisikie wana mzigo wa kuona watoto wao wanasoma, wanakwenda shuleni, wanafika shuleni, wanafundishwa. Lakini pia na walimu nao kama watekelezaji wa sera ya elimu waone namna wanavyoweza kushirikiana na wazazi kuhakikisha kwamba malengo ya elimu yanafikiwa.
Kwa upande wao, wakaguzi wa shule na walimu ambao wamehudhuria kikao hicho wamesema kuwepo kwa madai lukuki ya walimu kwa serikali kunapunguza morali ya walimu kufundisha na kuwakatisha tamaa.
Walimu wana matatizo yao hasa ya kimaslahi. Katika kipindi kilichopita mwaka jana nilizungumza juu ya madaraja. Madaraja yale yalitolewa kwa baadhi na mengine na wengine wakakosa. Lakini bado kuna walimu wanadai mishahara yao tangu wameripoti wameingia kazini. Lakini bado kuna walimu wanadai fedha zao za likizo. Bado kuna walimu wanadai fedha zao za uhamisho.
Akihitimisha kikao hicho, mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee amekiri kuwepo kwa changamoto za walimu katika wilaya yake, huku wakurugenzi wakiahidi kuzifanyia kazi.
Kikao hiki tunakitumia kuweka mikakati, kuweka taratibu ambazo zitatusaidia katika kipindi kinachokuja ili kuwa na ufaulu mzuri kwa wanafunzi, lakini ufaulu ambao utazingatia kwamba mwanafunzi anapewa maarifa ya kuelewa masomo na sio kukaririshwa mtihani. Kwa hivyo hilo tutalifanya, lakini vile vile kikao kimezungumzia kero mbalimbali za walimu.
Kwa kiasi kikubwa serikali inashughulikia madai, kwa mfano madeni ya walimu sasa hivi yanashughulikiwa na kwenye uhakiki, wakimaliza nadhani watalipa.
Lakini ukija kwenye swala la jamii kiujumla, kwamba wote waweze kushiriki sasa. Kama ni kujenga shule basi kushiriki wote, swala la benki za matofali wazidi kushirikiana, ili basi halmashauri inapopeleka nguvu kidogo kwa ajili ya kumalizia ujenzi ule, basi mambo yaweze kwenda haraka.
Martina Ngulumbi, TBC Masasi.